Fire. Very good. Naomba tuketi. Bas, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa DMM, wadosi wote waheshimiwa ambao wako hapa na PSS na wananchi na wana Miarero na wana Sako, ni fire si fire, ni noma si noma. Leo ni leo, msema kesho. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si tumengojea hii maneno siku mingi. So ni leo ama si leo? Ni leo. Na sio leo peke yake, ni sasa. Si ni sasa? Si ni sasa? Si ni sasa? Na kama sio sasa? Kama sio sasa? Rais wa Kenya alisimama hapa akaulizwa na viongozi wa Nyeri, akiwemo Mama Mukami, akiwemo DMM. Na kwanza niseme kabla hata niongee maneno ya rais, huyu Mama Mukami alikuwa amesupport hao akina mama wa Miarero na hao wanabiashara sana. Amesafiri safari mrefu na hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo. Mheshimiwa wetu DMM vile vile. Na hawakuwa peke yao. Wakati wanashughulikia hao wanabiashara, gavana wetu Kahiga alikuwa kwa hiyo maneno. Si ni kweli jameni? Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wa siasa wa Nyeri County kwa kuweka maslahi ya wananchi ambao waliwapigia kura mbele ya maslahi yao wenyewe. Kwa sababu ukiwa kiongozi mwerevu unajiuliza wananchi wangu wanataka nini? Wanataka barabara, wanataka maji, wanataka masoko, neguo kana teguo. Si namna hiyo? Na kama wewe ni kiongozi umechaguliwa na wananchi wakuletee shida ya barabara, shida ya maji, shida ya masoko na hauna suluhisho, hauna answer, you have no business being in leadership, because a leader must bring solutions to the problems that their people are facing. Andu aito neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kwa hivyo nawashukuru viongozi wa Nyeri, mumejua that the interests of your people come first, other things follow. Na nikiwa hapo niseme siku ile rais amekuja hapa kwa mambo ya maendeleo, viongozi wenu wakamweleza shida nyingi. Rais akasema ya kwamba atatumana. Na hapo awali hatukuwa tunajua ya kwamba tuko na two groups hapa ya Miarero. Mwenye ametukumbusha ni viongozi wenu, Governor Kahiga, Mama Rahab Mukami, DMM Mathenge. Wakatuambia, rais, umesema utasaidia sisi na hao wanabiashara wao utawapatia, wanabiashara wetu wa Miarero utawatafutia 5 million, lakini iko timu mbili. Iko timu ngapi? Iko timu ngapi? Sasa rais akasema sawa, kama ni timu mbili tutafanya nini? Huyu Kahiga, huyu Rahab, huyu DMM, hawa viongozi wa Nyeri wote, hata seneta wetu akiwa pale, wakasema rais, mahali umetoa 5 million ile ulikuwa umesema utapeana, tafuta 5 million ingine ikuwe 10. Si namna hiyo? Unajua kama ingekuwa viongozi ambao labda hawafikiri wangesema hiyo 5 million igawanywe mara mbili. Lakini a clever leader anasukuma pesa na maendeleo akisukumia watu yake. Akaambia rais, wewe ni rais, kama ulikuwa na 5 million, enda tafuta another 5 million ifike ngapi? Hiyo pesa milioni 10 ya grupu zote mbili za Miarero, mimi nimetumwa na rais, niko nayo hapa leo. Hao viongozi wenu wamefanya vizuri jameni. Governor Kahiga amefanya vizuri. Rahab Mukami amefanya vizuri. DMM amefanya vizuri.
Na mwenye kutoa pesa Rais William Ruto amefanya vizuri ama amekosea? Amefanya vizuri ama amekosea? Amefanya vizuri kusapoti wanabiashara wetu, watu ya Miarero. Si nimesema leo ni leo. Mwenda mtafuteni hiyo pesa mlete hapa, mimi nitaiwacha hapa kwa floor. Nataka hiyo pesa ibaki hapa, alafu mpangane. Milioni ngapi? 10. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Well done. Kumbe mko fire namna hii jameni. Bas, kwa hivyo ile mambo ambayo imetuleta hapa sio mambo ya uchaguzi, sio mambo ya siasa, na sio ati tunaogopa uchaguzi, sio ati tunaogopa siasa. Sisi ambao unaona, sisi ndio mafundi wa siasa. Lakini tunaelewa majira. Mwanasiasa ambaye ni amekomaa anaelewa timing. Anajua siku ya kazi na siku ya kampeni. Anajua siku ya mwananchi na siku ya kiongozi. Si namna hiyo? Kura inapigiwa wananchi ama inapigiwa viongozi? Si ni sisi tunapigiwa kura? Si siku yetu itafika? Itafika huko mbele 2027. Hiyo siku haijafika. Sasa this is not the time for politics, for campaign. It is premature. Hata ukijaribu kufanya campaign saa hii utaumia my friend. Yeah, utachoka. Utachoka kabla ya wakati. Relax. Tushughulikie barabara, tushughulikie maji, tushughulikie miarero, tushughulikie masoko. Siku ya kampeni ikifika, kila mtu apande jukwaa, ajieleze ile kazi amefanya. Kazi yako ndio itakuokoa kiongozi, hautaokolewa na kitu ingine. Kama haujafanya kazi utakanyanga nje. Kama umefanya kazi, mwananchi hata kama ameambiwa nini, kazi yako ikionekana kama kiongozi, wewe utaendelea. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So sisi sio ati tunaogopa campaign, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka watu ya Nyeri mniambie, saa hii tuko na governor wetu hapa, tuko na women rep, tuko na senator, tuko na wabunge, tuko na MCAs. Hii serikali sisi watu ya mlima, sisi ndio tulichagua hii serikali na fujo. Kuna maneno mengine tumeona imefanywa fanywa, imeanza kufanywa kwa sababu the first 2 years were difficult for the country, kwa sababu COVID-19 ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Ile unga ilikuwa 250, it was because of COVID-19. Ile corona ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Watu wengi wanafikiria ati Rais Uhuru Kenyatta ndio serikali yake haikufanya bidii. Uhuru Kenyatta alifanya bidii sana, lakini wakati tulifunga uchumi wa taifa kwa mwaka moja na nusu, hakuna biashara, hakuna matatu, hakuna kitu inaendelea, tuko nyumbani sisi zote, watu hawaendi kazini. Hiyo ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Hiyo ndio iliharibu mpaka bei ya unga ikaenda 250 na mambo mengine.